Kasaco TV, we make it happen.
Kwa mara nyingine tena ni Walker Style 73, nipo na maafande. Kuna Afande Tiger, yani wewe ulikuwa unasikiaga tu ni Afande Piano, kumbe kuna Afande Tiger, kuna Afande Milki, pia kuna mwenyewe sasa mwenye jina lake anayeitwa Afande Piano mwenyewe. Kwao nipo nao hapa, tunapiga nao mastori kidogo kwa short video ambayo uliona hapo ya challenge kidogo ya nyimbo ya mashikaji fulani ambao wanaitwa okay, Vibration Music.
Vibration. Yeah.
Okay, Vibration ni lebo ambayo iko hapa nyumbani kwetu inaitwa Vibration. Kwa hiyo mitandao yote ya kijamii mnawapata. Kwa hiyo walikuwa na nyimbo yao fulani ambayo inaitwa High Level, bado mpya sana, imepostiwa jana kama sijakosea. Kwa hiyo leo tumeanza kufanya ma challenge na Afande Milki pia Afande Tigers, ukiwa na Afande Piano tukishirikiana pia. Lakini hata wewe ambao unanisikiliza kwa sasa hivi unaweza ukapiga tu hapo, unaenda mtandaoni unatafuta Vibration. Okay, unapata nyimbo ya High Level, unafanya challenge, unawasupport ndugu zetu. Bila kusahau hapa ni Kasaco TV. Asante sana kwa ambao subscribe, like, comment, share. Okay, ngoja tupige ma story ili tujue ni changamoto gani ambayo walipata kufanya challenge, pia walimpataje pataje, maana huyo hapa ni mtu mkubwa sasa hivi. Mambo vipi?
Shushu.
Imeenda hiyo.
Tuendelee hapo hapo. Bado vipi shushu mbona?
Okay.
Wewe utani wangu sije kama umekuingia vibaya eh.
Okay, mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Unyamwezi kama unavyoniona.
Mambo shosho. Okay, ma Afande Tiger na uko poa?
Afande Milki hapa, Afande Milki.
Niko poa.
Afande Milki?
Ya.
Okay, Afande Milki. Okay, huyu hapa ndo Afande Tiger. Jamani mnanichanganya au maafande afande mimi sihataki.
Sema tu
Mlafu mnajiita maafande, ngozi zenyewe za kiafande lakini sioni hata kama tembea tena risasi, hamna hata wewe.
hii hapo unaiona nini hapa?
Kweli kweli hawa ni maafande. Amenionyesha hii hapa. Okay. Tupige story kama familia nao, sawa? Okay, mlikuja kufanya challenge ya branch la Vibration, sawa? Kwenye ile music yao mpya ambayo inaitwa High Level. Ko waliwapataje watu kama nyinyi ambao tunasikia tu ni maafande tunaogopa afande, afande tunaogopa afande. Kwa wao walipata connection gani mpaka kuwafikia watu kama nyinyi? Tunaanza na wewe afande mkubwa kabisa.
Kwanza connection imekuja kwa userious mkubwa. So unajua pia ile ni new nani Vibration Music pia ni lebo kubwa. Na lebo kubwa akitaka kuandaa kazi naandaa pia na watu wakubwa ili kazi isije kazaulika ya. Because nilicheki tu kawaida nini afande kuna kazi na hivi nikamwambia haina noma, tuonane tu tuyamalize nini tuyajenge tusikie kazi nini. Mimi mwenyewe nika appreciate kazi nzuri bila maongezi yoyote, nikawa na kielele cha kupost nani ngoma, nikawa nimeipost nikawa support pia na naikubali sana ngoma ya, na wamenitafuta tu kwa maongezi kawaida, tukabonga tukamaliza, wakanipa mihela yangu chini tukafanya, na nimefurahia na nitazidi kufanya, nitazidi, siishie hapa mwanangu.
Utazidi kufanya. Yaani uishie hapa. Okay, vipi kuhusu Milki naye?
Mimi. Kuhusu kazi.
Yaani Afande Milki, kuhusu wewe walikupataje? Unaweza ukampata huyo hapa. Unajua kuna ile kwa sababu ushakuwa brand kubwa, unampigia wewe Afande Milki. Kuna hii hapa na achana na mimi bwana. Unasikia? Kwa uliwazungusha kwanza au vipi?
Hamna, sikuwazungusha. Wakimpata wewe wamempata mimi.
Wamekupata wewe.
Ya.
Kwa hiyo ni rahisi sana ni kupatikana.
Ni rahisi, wakimpata wewe wamempata mimi. Wakimkosa wewe kabisa na mimi wamenikosa.
Kweli.
Ya.
Okay, vipi kuhusu Tigers? Yaani tunakuogopa tukisikia Tiger tunaogopa. Okay, Afande Tiger wewe sasa. Yaani mimi hapana kuuliza lakini naogopa. Yaani yale makucha yako mimi siyataki bro. Sawa. Vipi kuhusiana na wewe kwanza? Unaendeleaje cha kwanza?
Niko poa kabisa.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Yanaenda.
Hem, sogea kidogo tukae kama familia bwana, unaboa. Okay, niambie akina Vibration walikupataje?
Kama kisa alisema mwenzangu, ukiniona mimi namuona ule namuona huyo. Yaani tupo kitu kimoja.
Mpo kitu kimoja.
Ndio.
Okay, labda huyu hapa namfahamu sana kwenye masuala ya kudance, sawa. Nyinyi nilikuwa mimi siwaonage. Kwa connection ambayo ilisababisha mpaka nyinyi mkakutana na huyu mshikaji hapa ilikuwa ni ipi?
Tulikuwa pamoja kipindi cha zamani sana. Sema tu mambo yalizinguana, watu wakawa busy na vitu vingi. Ndo laza hapa kaita inchi tukaingia tena kwenye kazi tukastua kama mtuona hapa tena.
Okay, unasema mliingia kwenye vitu vingi. Labda wewe unahisi unaweza kuanza kufanya nini katika maisha yako?
Mimi nawaza dance tu.
Kwa nini sasa ulikuwa na vitu vingi na wakati unawaza dance?
Vitu vya familia vinazingua sana. Unakuta ukipenda dance mama hataki. Unaona sasa Inabidi kwanza mtulie ili ifuate ya maza ya kwangu baadaye, kwa sababu ndio limenizaa.
Jina lako kamili kabisa unaitwa nani?
William.
William. Imekuwaje kutoka kwenye William mpaka kwenye Tiger?
Nakubaliki sana nyama ambayo inaitwa Tiger, ndio mimi kama kuletea jina ya Tiger.
Kilichokufanya umkubali ni nini?
Ama unyama wake tu yanifurahishaga.
Unyama wake. Kwa hiyo na wewe una asili ya Tiger ndani yako.
Kabisa.
Acha nikae mbali na wewe. Samahani. Okay, vipi kuhusu wewe sasa bro? Kwenye challenge ambazo ulikuwa unazifanya hapa naona kama ulikuwa yani unadunda sana, sawa? Yani kama vile sijui umekubali ngoma.
Vibe so vibe so nini?
Hebu tupe kwanza maonyema kidogo kuhusiana na hiyo ngoma ya mashikaji. Yani ulisikilizaje, yani kilichokufanya uipende mpaka ikakushawishi kabisa uje nifanye? Au ni hela tu
Amna, so hela tu. Kikubwa kwanza niseme kwanza majamaa wameua. Afu majamaa wanaweza. Kikubwa tu ni wasii sana wakiingia katika kazi hizi, sifa watazipata nyingi. Kikubwa tuzingatie sana kuwa na ubidii wa kazi, pia ile heshima nini ya kuheshimu wale watu ambao wametangulia, kwa sababu ule mtu ambaye ametangulia anaweza kukuelekeza mambo mengi ambayo hujui nini, akakuelekeza ya. Kwa hiyo before niseme kwamba mimi nimekubali ngoma na nimeipenda, kwa hiyo mpaka nije kuifanyizia kazi, ni kwanza nime appreciate kitu alichokifanya ni kizuri na nitazidi kwa support kwa sababu nimeipenda pia.
umeipenda?
Nimeipenda.
Okay, labda ni kiasi gani ambacho alikupatia wewe mwenyewe ukaridhika, japokuwa ni ndogo au kubwa, ukaridhia tu. Kwa kuwa nimeipenda hii ngoma, ngoja nifanye, nachukua hii.
Amna, hii kazi ya kwanza siwezi nikatangaza kwamba sijui wamenilipa hivi, wamenipa hivi, ila wamenilipa. Yeah, wamenilipa. Unajua kwa siku hizi bana ukipata hata kikei moja kibani, unajua maisha sasa hivi mabovu, afu hatuelewi kesho inakuwaje. Kwa hiyo tu majamaa wamenibless, wamenilipa na kazi tutaifanya tu ni kubwa. Yeah.
Okay, labda ni changamoto gani ambayo ulipata pindi ulikuwa ukifanya hizo challenge?
Changamoto niseme tu labda ile changamoto ya umeme kwenye zile radio, sinaelewa tena mazingira. Umeme ulitukosesha, ila kwa hapo nadhani tumeua, tumemaliza, kazi ni kubwa, wataziona tu watafurahi.
Okay, labda kutoka kwenye location, kutoka kufanya hizo challenge, sawa? Amnaga refreshment?
Tuseme kwamba zipo, ila kutokana kwanza na muda. Muda umekaaje?
Okay. Labda nikuulize swali la kizushi kidogo. Hivyo unaendaga kanisani?
Naendaga ila so mazoea yangu sasa.
Sio mazoea. Labda unaendaga lakini.
Naendaga ni.
Okay. Hivi sadaka yako, sawa? Ingekuwa ndo pesa yako ya bajeti kabisa ya kula mbinguni, hivi ungekuwa tajiri tu au ungefikia kuomba omba kabisa?
Ningekuwa tajiri.
Ungekuwa tajiri.
Ndio.
Kwa kuwa kila wiki unatoa shilingi ngapi?
Kila wiki bana. Kienda kanisani nikitoa hela ndogo sana ni 2000, 5000.
Kwa hiyo tukikusanya yani miaka yote ambao
Ningekuwa tajiri namba 1 duniani.
Okay, mashikaji hapa. Hivi mlichokisomea ndo ambacho mnakifanya sasa hivi au?
Hapana.
Ukisomea?
Mlichokisomea nyinyi ndio mnachokifanya sasa hivi au tuache kwanza na maisha yenu jamani?
Hamna. Tunaendeleza kwanza nani maslahi.
Kwa hiyo unataka kunimaanisha kuwa kile ambacho unakifanya hapa ni maslahi?
Yeah.
Kivipi yani?
Kivipi? Siki hapa ndoto zangu ni kuwa desa mkubwa.
Ndoto zako wewe ni zipi? Kwa hiyo ni maslahi.
Yeah, tunaangalia upande mwingine, si unajua Kiingereza tena.
Eti bro, eti Tiger, ni maslahi.
Sijui muulize mwenyewe alivyoongea hiyo.
Nikuulize wewe sasa, ulichokisomea ndio ambacho unakifanya sasa hivi au tukuache kwanza na maisha yako?
Mimi mnachokuwa na maisha yangu kabisa.
Tukuache na maisha. Jamani tuna enjoy kama hivi. Kuna Tiger hataki kushauriwa, ndio maana mimi namuogopa. Yaani ndani yake yeye kuna zile spirit ya Tiger. Afu kuna mshikaji hapa. Mmoja wa Kasaco TV ambao wanakutazama wewe kwa muda huu pia kwa sasa hivi.
Oh, mimi niseme tu mimi nawapenda. Au pia usisahau kwamba New Level sasa hivi nani au hiyo ngoma sasa hivi ipo out kule mtandao ni YouTube, kule mjini YouTube. Kwa hiyo before msisahau kuwafuatilia vijana wetu, wanajituma, wanapambana. Kwa hiyo wana account mpya Vibration Music au Labels. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kule kusubscribe, like na kucomment na kushare kazi zao na kuwasupport pia. Kwa sababu tukizidi kuwasupport ndio wanapopata nguvu ya kupambana Na kuzidi kutupasha vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo tu niwaombe ndugu zangu tuwasupport ndugu zetu hatua moja baada ya nyingine, na mimi tutafika mbali. Na pia msisahau kutembelea page zetu zile, tunajua tena Afande Piano, Insta nipo, TikTok nipo, mpaka mjini YouTube nipo. Kwa lolote lile unaweza ukanidondoshia comment yako hapo kwa kunishauri kama kuna baadhi ya vitu nakosea, nijaribu kujirekebisha. Unajua tena mimi ni binadamu. Yeah.
Okay, tunamaliza kama hivi. Woka Style nilikuwa na Omikan Kikofia. Pia bila kusahau kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Mimi ni mtu ambaye nipo chini ya Kashin Chile Sangani Baba Feza, mtu ambaye anamiliki KTS. Nashangaa kwa wewe hapo upo Marekani lakini hujui KTS jamani. Kuna namba ambayo uta drop chini hapo utaiona. Fika makao makuu ya KTS kwenda kujipatia vitu vikali vikali. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.